Na viongozi uliofuatana nao, natambua uwepo wenu, viongozi wa chuo cha mafunzo pamoja na waalikwa na wana michezo wote, waandishi wa habari, salamu alaykum. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia neema ya uhai na akatuwezesha leo tukafika hapa kwenye viwanja hivi vya chuo cha mafunzo kwa upande wa mpira wa volleyball. Lakini pia tuwashukuru kwa wale wote ambao wameungana nasi katika mchezo wetu huu wa kirafiki. Lakini kubwa zaidi tuko hapa kwa ajili ya kudumisha michezo na kumuunga mkono Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye anasisitiza tudumishe michezo kwa sababu michezo ni afya, michezo inajenga mahusiano mazuri, na ndio hili hasa lililotupelekea leo tukutane hapa. Tuna wenzetu hawa wa skuli ya SUFA, ni wadau wetu wakubwa sana. Lazima kwanza tuwapongeze kwa juhudi zao ambazo wanatusapoti. Hongereni sana. Tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa yale yote ambayo mnatusapoti katika kudumisha michezo. Kwa hivyo na sisi chuo cha mafunzo leo tumeona ipo haja ya kutoa shukurani kwenu kwa kuandaa michezo hii, lakini pia kuandaa na kitu kidogo tu ambacho ni kidogo sana, lakini nina imani kwamba thamani yake ndio itakuwa kubwa, kwa sababu lengo letu kama nilivyosema awali ni kudumisha michezo, lakini pia na kudumisha ule udugu wetu ambao tulio nao kwa karibu sana. Kwa hivyo hii tunaonesha tu kuithamini ile namna mchango wenu kwa chuo cha mafunzo. Kwa hivyo ni wasihi tuna wenzetu wa taasisi nyingine wawe na moyo wa kutoa, kwa sababu kutoa ni moyo tu, sio utajiri. Unaweza ukatoa kitu kidogo lakini kikawa na maana kubwa kabisa. Kwa hivyo wasisitize na wao watoe katika kuunga mkono juhudi hizi za kudumisha michezo nchini, ili tuweze kudumisha pia na afya za wananchi wetu. Sasa takalofuata hapa ni kukabidhi kile ambacho tumejaliwa chuo cha mafunzo ili kuwapa wenzetu wa SUFA, ili nalo liwe mchango wetu katika kuunga mkono michezo hii, lakini kuwa ni alama kuu ya kuweka mahusiano yetu. Lakini baada ya hapo tena tutaendelea na mechi za michezo ili kuzidi kuunganisha ule urafiki wetu. Ninawashukuru sana.
Habari za saizi, asanteni kwa zawadi mliotupatia. Tunawashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo. Mungu awabariki na hichi mlichotupa tutaenda kukitumia, na wanafunzi wetu pia nahisi wataenda kufaidika zaidi kwa hichi mlichotupa. Hatuna mengi zaidi, tunasema asanteni.
Twawakaribisha wageni, twawakaribisha, twawakaribisha wageni, karibuni sana leo.